رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwati almustami'in, urahibu bikum fi hadhihi alhalqa allati nuwasilu fiha qira'ata ahadithi albab alashiri fi dhikri ash-shirki wal-kufr wa ma'a alhadithi ath-thalith was-sittin. Ndugu wapenzi wasikilizaji, na kukaribisheni tena katika kipindi hichi ambacho tunaendelea ndani yake kusoma hadithi za mlango wa 10 unaozungumzia ushirikina na ukafiri, tukiwa na hadithi ya 63. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid qal balaghani an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu salla bi ashabihi salata as-subhi bil Hudaybiyah fi ithri sama'in kana min al-layl falamma insarafa min salatihi aqbala ala an-nasi faqal hal tadruna ma qala rabbukum qalu Allahu wa rasuluhu a'lam qal qala asbaha min ibadi mu'minun wa kafir fa amma man qala mutirna bifadli llahi wa birahmatihi fadhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawakib wa amma man qala mutirna binaw'i kadha wa kadha fadhalika kafirun bi wa mu'minun bil kawakib. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid amesema, imenifikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba aliwasalisha masahaba wake sala ya asubuhi akiwa Al-Hudaybiyah, kukiwa na athari ya mvua iliyonyesha tangia usiku. Alipomaliza sala yake akawageukia watu akasema, je, mnafahamu nini kasema Mola wenu? Wakasema, Allah na mtume wake ni wajuzi zaidi. Akasema, kasema wamepambazukiwa na asubuhi waja wangu, akiwemo ndani yao muumini na kafiri. Ama yule atakayesema tumeteremshiwa mvua kwa fadhila za Mola na rehma zake, basi huyo ni mwenye kuniamini mimi na kuzikufuru nyota. Na ama atakayesema kuwa tumeteremshiwa mvua kwa kunasibisha kwa nyota hii na hii, basi huyo amenikufuru mimi na kuamini nyota. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Jaa fi hadha alhadithi alsharifi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla bin-nasi salata al-fajri ba'da an amtarat as-sama'u laylan faqal hal ta'lamuna ma qala rabbukum. Imekuja katika hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasalisha watu sala ya alfajiri baada ya kuwa kuna athari ya mvua ambayo imenyesha tangia usiku. Alipomaliza sala yake akawaambia, je, mnajua nini alichokisema Mola wenu? Faqalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Wale masahaba au watu waliowasalisha wakasema kwamba Allah na mtume wake ni wajuzi zaidi. Faqala rasulu sallallahu alayhi wasallam qal asbaha ibadi ba'da al-matari minhum mu'minun shakirun lillahi ala al-matar wa minhum kafirun bin-ni'mati lam yansibha lil-khaliqi wa lam yashkurhu alayha. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Allah amesema, wamepambazukiwa na asubuhi waja wangu baada ya kunyeshewa na mvua, akiwemo kati yao muumini mwenye kumshukuru Allah kwa mvua hiyo, na akiwemo vile vile kati yao kafiri anayekufuru neema bila ya kuinasibisha kwa muumba wake na bila ya kumshukuru kwa neema hiyo, yani neema ya mvua. Falmu'minu man qal jaa al-mataru bifadli llahi alaina wa rahmatihi bina fashakara wa dhakar. Basi muumini ni yule aliyesema kwamba mvua imetujia sisi kwa fadhila za Allah na rehma zake juu yetu, akashukuru na akamdhukuru Allah. Wa amma alkafiru bini'ami llahi faqad qal jaa almataru bisababi an-najmi alfulani falam yadhkur llaha walam yashkur. Ama kafiri wa neema za Allah ni yule ambaye aliyesema tumejiwa na mvua kwa sababu ya nyota fulani, na wala hakumdhukuru Allah wala hakumshukuru kutokana na neema hiyo. Waqad arada al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam fi hadha al-hadithi an yuallima ashabahu at-tauhid al-khalis wa an yuallimahum isnad al-fi'li ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam Katika hadithi hii ametaka kuwafundisha masahaba wake tauhidi ya kweli, tauhidi iliyokuwa safi, haichanganyiki na chochote, na ametaka kuwafundisha vile vile kukiegemeza kitu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu subhanahu wa ta'ala wahdahu huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma wa khalaqa qawaninaha wa nadhama tilka alqawanina wa dabbaraha, kwani Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, na ndiye aliyeumba kanuni za ulimwengu huo na akazipangilia na kuziendesha kanuni hizo. Wajaala laha asbaban dhahira, na akazijalia kanuni hizo kuwa na sababu zenye kudhihiri. Yani kwa mfano ukionekana sababu fulani inajulikana kwamba kitatokezea kitu fulani. Fa'ala almu'mini an ya'lama anna kulla tilka alasbabi biyadi llah fala yansibu an-ni'ama laha bal li khaliqiha subhanahu wa ta'ala. Basi muumini ni juu yake kujua kwamba kila zile sababu za kutokea mambo fulani, sababu hizo zinatokana na zimo ndani ya mikono mwa Allah, yani Allah ndiye anayezimiliki sababu hizo. Basi asinasibishe neema yoyote ile kwa sababu hizo, bali azinasibishe kwa muumba wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwati almustami'in, naktafi bihadha alqadri fi hadhihi alhalqa wa sanuwasilu biidhnillahi ta'ala fi alhalqati alqadima, fakunu ma'i. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tunatosheka na kiwango hichi katika kipindi hichi na tutaonana tena katika kipindi kijacho kwa uwezo wa Allah. Basi kuweni nami, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.